Wakati natafakari, nikawa natafakari sana. Na kuna wakati ambapo watu hatujui historia yetu. Watu hatujui kwa nini tu Wakristo. Watu hatujui kwa nini uko vile ambako uko. Watu hatujui kwa nini tunaomba kwa jina la Yesu. Yaani tumekuwa katika mazingira ya mazoea, tumekuzwa katika mazoea, lakini uhalisia wa mambo, ukweli wa mambo hatuujui. Na ndivyo ambavyo tumekubali kuenenda. Lakini leo nataka nikupe kujua kwamba wewe si mtu tu. Mtu aliyezaliwa mara ya pili, mtu aliyeokoka si mtu wa kawaida. Na ndio maana kipindi kile Mungu akanisemesha akaniambia wafundishe kwamba wao kiumbe kipya. Yaani unaposema wewe ni kiumbe kipya, maana yake you are a creature from above. Wewe ni kiumbe kutoka wapi? Mbinguni. Wewe umezaliwa upya. You are not normal. The reason unaishi hivyo unavyoishi ni kwa sababu adui anafunga au anafunika kweli usiione. Hallelujah. Kuna picha moja niliona ilikuwa inasambaa kwamba kuna tembo alifungwa shingo akiwa mtoto. Akiwa bado mtoto yupo amefungwa kwenye mti. Akawa yuko tu mazingira yale mpaka akawa mkubwa. Amefungwa, hawezi kutembea, analishwa pale. Hajui ya kwamba ana nguvu za kutosha kuung'oa ule mti. Manake amekuwa conditioned to think like that, ila hajui uwezo alionao. Laiti angalitambua uwezo alionao, ule mti angaling'oa, angalienda nao, angalitembea. Tembo unamchezea wewe tembo wewe. Bwana asifiwe. Sasa watu wengi hatujui. Wangapi mnafahamu upinde wa mvua? Rainbow. Wangapi mnaofahamu? Wangapi mnafahamu kwa nini upinde wa mvua upo? You know? You know? You know? You know? Okay. Wengi wetu hatujui. Wengi wetu hatufanyi nini? Hatujui. Lakini kama tungalikuwa tunafuatilia historia yetu, Biblia ina historia nzima. Tangia mwanzo mpaka tulipo na tutakako kuwepo. Did you know that? Biblia imekutoa mwanzo, ikakuleta ulipo, imekuonyesha pia utakuwa wapi. Halafu uchaguzi ni wa kwako. Kuna pande hizi. Aidha uingie kwenye sehemu ya kuwa mshikaki, uchomeke, au uingie kwenye sehemu ya raha tele, uzima tele. Ni uchaguzi. Ila bahati nzuri Mungu anasema hivi, natamani mchague huku ndo kuzuri. Anakuonyesha. Bahati mbaya sasa Mungu hajaumba roboti. Amemuumba mtu kwa sura na mfano wake. Maanake wewe una conscience, una dhamiri, una will, una nia. Unaweza ukachagua kwamba uende hivi au uende hivi. Kwa nini rainbow ipo? Why?
Baada ya gharika kuwa imemaliza watu duniani, wakabaki familia ya Nuhu, Mungu akasema kwamba hataiharibu tena dunia kwa gharika. Kwa hiyo tunapoona upinde ule wa mvua ni ishara ya kwamba Mungu hataiharibu tena dunia kwa gharika ya maji.
Tumpige makofi. Kama ulikuwa unaona rangi tu zile nyeusi, jamani, rangi nzuri rainbow. That's biblical. That's biblical. Ni kibiblia kabisa. Na kama ulikuwa hauhisi kwamba Mungu yupo, sasa jua Mungu yupo. Upinde wa mvua ni ishara ya kwamba Mungu aliahidi sitaiangamiza tena dunia kwa maji. Kwa sababu kipindi cha Nuhu Mungu alinyesha mvua, alifungulia mabomba, akang'oa koki, akafungulia madirisha mbinguni, akaachilia maji, akaua watu wote kwa sababu maovu yalikuwa yamezidi. Lakini Mungu akamuona mtu mmoja Nuhu akapata kibali. Kwa Nuhu akapata kibali, akajenga safina.
Ilinyesha siku 40 mfululizo. Wewe Dar es Salaam unaanza kuhangaika siku moja tu, unaanza kulialia, unasema oh jamani, mbona jangwani haipitiki? Jangwani haipitiki. Maji yalikuwa yameelea, milima ilifunikwa. Biblia inasema milima ilifunikwa, hakuna kitu kilichosalia. Nuhu baada ya siku 40 akamtuma ndege aruke, kunguru akaenda mara ya kwanza. Akaenda hakuona mahali pa kutua, manake maji bado yapo. Walikuwa kwenye safina na Mungu alimwambia Nuhu atengeneze safina kwa vipimo maalum. Alimwambia kipimo fulani hivi. Unajua ni Mungu ni Mungu wa mipango, anakuambia kabisa kiasi fulani weka hivi, jenga hivi, jenga hivi, hapa weka mraba hivi, hapa urefu utakuwa hivi. Sasa wewe biashara unajifungulia tu biashara, uelewe Mungu akukupa maelekezo gani. Ndio maana unafeli. Fuatilia vipimo vya Mungu. Haleluya. Kwamba duka lako utaweka hapa karibu na huyu Haruni, usiweke karibu naye. Haruni mdokozi. Mungu anakupa maelekezo. Just an example, sio mdokozi. Haleluya. Amen. Halafu nafurahia sana Biblia inavyosema kwamba muda mwingine, nasema kuna wakati sasa Nuhu akamtuma ndege. Akaenda wa kwanza akarudi, yule wa tatu alivyoenda hakurudi tena jumla. Akajua hapa tayari ishapoteza kunguru haeleweki. Alienda akaishia huko huko naye akaendelea na maisha yake. Alafu the Bible is funny. Biblia inasema kwamba Mungu alimwambia kwamba weka wanyama wa aina hizi mbili, mume na mke ndani, wanaofanana. Kwa hebu jiulize, Nuhu alikuwa na wanyama mle ndani, walikuwa wanazungumza nini? Simba, tembo, ndege alikuwa nao mle ndani. God is amazing, eh? God is very amazing. What happened? Unaanza kujiuliza ilikuwaje? Kwani katika tundu la simba Danieli alivyotupwa ilikuwaje? Walimng'ata? The Bible says we have dominion. Tunatawala, tumeumbwa kutawala viumbe vyote. Na ndio maana Nuhu ilikuwa kwake rahisi. Sasa wewe leo mende tu mende anakusumbua dada, jamani kweli? Weka tu hapo mjusi akipita hapa jamani, kanisa zima linaanza kuhaha tu hapa. Mjusi, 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 mjusi. We have dominion. Bwana asifiwe sana. Sasa nikawa najiuliza, why do people don't see this? Kwa nini watu hawajiulizi, hawaoni? Kwa nini watu wanatahiriwa? It's biblical. Umekuwa ukijua kwamba kutahiriwa ni kawaida tu, kila mtu anakuwa anatahiriwa. Ni biblical. Kwa sababu Mungu alisema na Ibrahimu kuhusiana na agano. Akamwambia kwa hii itakuwa ni uthibitisho wa agano. Watoto wa kiume watatahiriwa. Ni agano la Mungu. Sasa kama ungelikuwa unajua hilo, ungekuwa aha, kumbe kuna vitu tumevirithi kutoka kwa mababu zetu. Mababu zetu kina Ibrahimu, kina Isaka, kina Yakobo. Achana nao mababu wachawi wa leo hawa. Haleluya. Yaani wao wamekulia kwenye uchawi tu, uganga tu. Kuna mababu zetu wanaoeleweka kule nyuma. Haleluya. Waliofanya maagano na Bwana. Amen. Nilivyosema babu, unaanza kumfikiria babu yako. Usimtaje babu yangu. Tuna mababu. Bwana asifiwe sana. Kwa I was thinking na nikahisi, nikajua kwamba kuna wakati watu hawafahamu wao ni kina nani. Biblia inaposema kwamba bali ninyi ni mzao mteule, halafu inasema ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu, taifa takatifu, mmechaguliwa mzitangaze fadhili zake. Did you know Kristo alikuja akaondoa ule uadui uliokuwepo kati ya mwanadamu na Mungu kwa sababu ya dhambi. Sasa Mtume Petro anakuja kutueleza na kuwaonyesha watu, kanisa, kwamba ninyi ni mzao mteule. Yaani kwa maana nyingine haujazaliwa bahati mbaya, umeteuliwa na Mungu. Bwana asifiwe. You are chosen. The English Bible says we are a chosen generation. Did you know manabii walitamani sana kuwa na roho ndani yao, lakini roho alikuwa juu yao, sio ndani yao. Manake roho alikuwa anakuja na kuondoka. Lakini leo hii sisi wazao mteule, roho anaishi ndani yetu.
You are a royal family, kwamba Mungu amekuteua, amekuchagua to be a carrier of God. Unambeba Mungu. Biblia inasema, don't you know, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ya kwamba Roho anaishi ndani yenu? Don't you know that? What else do you need God to give you? Unahitaji Mungu akupe nini kingine? Christians, wake up. Tuamke. Sisi sio wa kawaida. We are not normal. We are of royal family. Sisi ni familia ya kifalme. Bwana asifiwe. Kwa nini familia ya kifalme? Biblia inasema ya kwamba yeye ni mfalme wa wafalme na ni Bwana wa mabwana. Sasa anaposema mfalme wa wafalme ni kina falme nani? Kina Mseta? Kina nani? We are the ones. Kwamba me and you, Nico, sisi ni wafalme. Unakuwaje mfalme? Mtoto wa nyoka ni nani? Mtoto wa bata, nguruwe. Wewe ni mtoto wa nani? Bwana asifiwe sana. Wewe ni mtoto wa mfalme. Na ndio maana Biblia inaposema ya kwamba katika Yohana 1:12 anasema bali wote, ukisoma mstari wa 11 anasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Bali wote, mstari wa 12, waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Yaani amekupa uwezo. He has given you transformation power. He has given you ability. Hallelujah. Halafu anasema kwamba ndio wale waliaminio jina lake. Ukiendelea mstari wa 13 anasema sio wale waliozaliwa kwa uwezo wa kibinadamu, sio kwa nyama, sio kwa akili, bali kwa Roho wa Mungu. You are born of the Spirit. Na ndio maana you are part of a royal family. Kristo tulisema alivyokuja, alikuja kuhubiri habari ya ufalme, kwamba tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Mathayo 4:17, ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, manake umefika. The kingdom of God is at hand, is now. Now people are living a careless life kwa sababu hawajui. Sasa swali langu linakuja, if you know you are a royal family, kama wewe ni mtoto wa mfalme, mtoto wa mfalme ni mfalme, lazima maisha yako ya reflect maisha ya mfalme. Bwana asifiwe sana. Sasa leo hii kanisani kuna watu wanakiri, oh, mimi mtoto wa mfalme, lakini jinsi wanavyoenenda ni balaa, wanamwaibisha mfalme. Ushawahi kuona watoto wa wafalme wanavyokuwa? Haleluya, Bwana asifiwe. Asielewi kama kuna watu wanaelewa kama wao ni watoto wa mfalme. I want you to understand this, kwamba wewe ni royal family, ni familia ya kifalme. Na ndio maana ukisoma historia utagundua kwamba wote tumetokana na Daudi aliyekuwa mfalme. Waangalie kina Suleiman, wote ilikuwa ni lineage, ni uzao ule ule. Ndio maana Yesu pia akatokea kwenye uzao wa kifalme. Bwana asifiwe. Angeweza kuzaliwa sehemu yoyote, lakini akapitia lineage ya ufalme, sababu ahadi ya baba ilikuwa pale, na utawala wake hautakuwa na mwisho. Biblia inasema utawala wake hauna mwisho. Manake ndugu, tuko katika ufalme ambao tuna uhakika 100% hakuna mwenye kumtoa Yesu, kwa sababu hakuna aliyemweka. Ndio maana hakuna mchawi anaweza kumtoa Yesu kwa sababu hajamweka yeye. Bwana asifiwe. So how unaenendaje sasa? Unatembeaje? Unaishi vipi kama mtoto wa kifalme? How do you live? How do you go by? Unaishi vipi kwenye maisha yako? Unaonyesha nini? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. How do you live today? How do you conduct your life? Na ndio maana utagundua ya kwamba wanaposema kwamba kanisani tuje tukiwa na muonekano mzuri, ni kwa sababu tunaingia katika nyumba ya nani? Ya mfalme. Ushawahi kumuona Prince Harry wa wapi kule? England, si ndio?
Anatembea tu ovyo ovyo. Ushawahi kumuona tu mtaani yuko tu haeleweki. Akiwa anaenda kwenye vikao, anaendaje? Smart, looking good. Hallelujah. Na ndicho Mungu anachotaka tuwe nacho pia. Umrepresent kama mtoto wa kifalme. Unaishi kama mtoto wa kifalme. Unavaa kama mtoto wa kifalme. Unakula kama mtoto wa kifalme. Unakunywa kama mtoto wa kifalme. Hivi unajua hata cheka ya watoto wa kifalme ni tofauti. Bwana asifiwe. Hebu cheka kama mtoto wa kifalme kwanza. Hebu cheka, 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 cheka. Cheka, tabasamu kama mtoto wa kifalme. Oh yes, hallelujah. Hallelujah. Sasa wewe upo mtoto wa kifalme. Sons of a king, daughters of a king, don't just laugh anyhow. Hawacheki tu vyovyote vile. Unacheka na stamina. Hallelujah. Unacheka na staha. Hallelujah. Amen. Unatabasamu kwa sababu you are a son of a king. Na ndio maana ukijua, let me tell you something, yani. Kuna wakati Mungu anatuhurumia sana. If we would have known, light tungalijua kwamba sisi ni watoto wa mfalme, tukamwomba vyema, I promise you kila kitu kingekuwa kinakaa sawa. Kuna vitu Mungu atafanya vya ajabu sana ukimuomba tu sahihi. Now most people don't pray. Hawajui kuomba, hawajui nafasi zao, hawamfahamu Mungu kama baba. Watu wengi wanamuona Mungu kama tishio, Mungu mkubwa fulani hivi aliyeketi kwenye kiti cha enzi kinatetemesha hicho. Halafu unashindwa kumuona kama baba. Na ndio maana Yesu alipokuwa akifanya maombi, alikuwa akimwangalia Mungu kama baba. Alivyokuwa anakwenda kumfufua Lazaro, unajua alichokifanya? Kama mwana alipofika, na Biblia inasema hivi, Yesu alimwambia mapema kwamba Lazaro jamani anaumwa. Biblia inasema Yesu akakaa siku mbili tena. Rafiki yake anaumwa, akaongeza siku zingine za kwenda kufanya nini? Kupiga soga. Ameketi tu. Alivyofika pale akaona mambo haeleweki, watu wanalia, anaambia hivi, anawaambia mimi ndio ufufuo na uzima. Unajua tunajua atafufuka siku ya mwisho. Anambia nyinyi hamuelewi lugha ya kwangu. Haleluya. Kuna lugha za kifalme, kuna lugha za kimbingu. Ukizizungumza watu wa kawaida hawakuelewi. Wafalme tu ndio wanaoelewa. Sasa leo nataka ukitoka hapo uwe na lugha ya kifalme. Yesu alipofika pale akasema hivi, Baba, nakushukuru kwa sababu wanisikia. Na nimesema haya kwa sababu ya hawa wanaonisikiliza. Ila mimi najua unafanya nini? Unanisikia siku zote. Alimrifaa Mungu kama baba. Na ndio maana Yesu alivyoondoka akawaambia hivi wanafunzi wake, mimi naenda kwa Baba, lakini pia ni baba yenu. Naenda kwa nani? Kwa Baba, lakini pia ni baba yenu huyu naenda kwake. Na ndio maana ukimuelewa Mungu kama baba, na baba ni mfalme na wewe ni mwana, kwa wewe ni mfalme. Unarithi kila kitu kilichokuwa chake. Na ndio maana ukiwa na revelation, revelation will bring vitu. Inafungua vitu. Yaani ukipata tu ufunuo kwamba Mungu ni baba yangu. Kwa hiyo kama ni baba, mimi ni mfalme. Na mfalme hatembei tu peke yake. Mfalme anatembea na walinzi. Ndio maana tukitembea Kristo tuna ujasiri wa hali ya juu sana. Niliwaambia kuna kipindi nilikwenda kuna kanisa moja la Mikocheni pale, Rhema Ministries. Nilivyofika nimesimama katikati ya watu, niko pale, nilikuwa kwenye mfungo wa siku moja. Ijumaa nimekaa pale, nimekaa vizuri tu, watu wamenikaribisha pale, wameniweka pale, nikakaa vizuri, hata hakuna anayenijua, na mimi nimekaa tu kuingia kwenye kuomba. Nilivyofika mtumishi akasimama mbele katikati ya watu wote, akaniangalia akasema, man of God. Maana yake mtumishi wa Mungu. Alivyoniona akaniambia mtumishi wa Mungu. Sikujitambulisha kwa mtu. Haleluya. Akaniita mbele. Alivyoniita mbele akaniambia, nalipokuwa nimesimama sikukuona wewe kama wewe, kwa sababu niliona malaika watatu nyuma yako wanapiga tarumbeta.
Kwa nilipokuwa nimesimama, ndio maana ukiniangalia sasa hivi huoni, ila katika ulimwengu wa roho mimi ni mfalme, nina jeshi nyuma yangu. Yaani nikiwa natembea malaika zangu na wenyewe wanatembea. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu mtoto wa kifalme ana ulinzi. Na ndio maana Biblia inasema hivi, sitauacha mguu wako ufanye nini? Usogezwe. Usijikwae. Manake nina walinzi kwa ajili yako. Ukielewa maisha ya kifalme kwamba you are part of a royal family, hauendi tu ovyo ovyo. Unapoingia ofisini, you enter as a child of God. Kama mwana wa mfalme una ujasiri mkubwa. Unaingia ofisini unasema, oh hallelujah, praise God. Ukikaa unakaa kwa madaha. Hauna woga, hauna wasiwasi, hauna mashaka. Why do you live life ya mashaka? Kwa nini? Biblia inasema ya kwamba Yohana wa kwanza ile 3 kwamba anasema, wapenzi, hamjui ya kuwa kwamba sisi tu wana wa Mungu? Anasema hivi, tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba tuitwe wana, na ndivyo tulivyo. Anasema hivyo, na ndivyo tulivyo. Alafu anasema ulimwengu haututambui kwa sababu haukumtambua. Tazama ni pendo la namna gani alilokupa Emiliana Mungu ya kwamba uitwe mwana wa kwake. Ni pendo la namna gani kuwekwa katika familia ya royal. Yaani umekuwa invited na Mungu kwamba come to my family. Mbinguni, Biblia inasema kwamba mbinguni barabara zake ni za dhahabu. Ndio ufalme tunaotoka. Sasa mbona unaishi maisha ya kuungaunga sana hapa ulimwenguni? Ni kwa sababu hujajua. Ndio maana Mungu anapinga sana kitu kinaitwa ignorance, ujinga. Ujinga unafunga sana watoto wake kutokuelewa. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Halafu anasema hivi, haishi tu pale. Anasema kwa sababu umeyakataa maarifa, nami nimekukataa. Unapoyakataa maarifa, Mungu naye anapiga stop pap, kwa sababu Mungu hatofanya zaidi ya kile ambacho unakijua kwenye maisha yako. Ukijua kwamba Mungu ana uwezo wa kunipandisha na kuniketisha hapa, atakupandisha na kuketisha hapa. Lakini ukijua Mungu haishi tu kuniketisha hapa, ana uwezo wa kunipandisha pia na kuniketisha hapa, atakuketisha hapa. Mungu yuko limited na your understanding about him, kwa sababu hawezi kuzidi kiwango cha vile unavyomjua. He respects that. Bwana asifiwe. Na ndio maana you have to be full of the word. Jaa neno kama mfalme. Angalia Yesu alivyokuwa, anasema imeandikwa. Yaani imeandikwa. Kila alipokuwa anakwenda, did you know unaweza ukakaa na shetani hivi mkazungumza? Ukazungumza naye kabisa hivi. Akakusemesha hivyo ukamwambia imeandikwa. Sababu Yesu alizungumza na shetani wakati anajaribiwa. Shetani anamzungumza naye. Now that's spiritual. Hallelujah. Sisemi kwamba unazungumza naye hivi live sasa unamuita sasa unaanza kusema sasa tupige story sasa. Na yeye unasemaje, mambo yanaendaje? No, it was spiritual. Na ndio maana muda mwingine battle kubwa iko kwenye mind. Uko hapa, mtu anayeanza kujua anaanzia hapa. Nijiue. Nijiue. Na shetani anakuja kama wewe. Ona sasa, kwani Christelle ulivyoingia leo kanisani amekukumbatia? Hakupendi, hakuna mtu anayekupenda hapa kanisani. Umekuja na shida zako nyingi, George mwenyewe anamchekelea tu pale Judith, wewe akikuona anakuona tu kama ueleweki. Maisha yako ni ya nini sasa? The battle is here. Unaanza hivi sina thamani Angalia hata familia yako nyuma. Nyumbani kule, nani anakukubali wewe? Hakuna anayekukubali. Kuna watu huwa wanakaa karibu na wewe kuongea na wewe? Hamna. You are thinking yourself in the mind. The enemy is using your brain. Adui anatumia akili yako kama uwanja wa vita. Alafu mwisho wa siku unaposikia sasa ukiwa mjanja kama Yesu unasema, imeandikwa, mimi ni uzao mteule. Anasema hujui, anasema hafi mtu hapa. Mimi sijaja duniani kwa bahati mbaya. Mungu akamwambia Yeremia kwamba kabla hujatoka katika tumbo la mama yako nalikujua. Bwana ananijua. Nitasonga mbele.
Bwana asifiwe sana. Na ndio maana sasa I want to ask you today, how do you conduct yourself? Petro wa kwanza, ile sura ya kwanza mstari wa 23 anasema hivi, mstari wa 23 anasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, bali idumuyo hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoelewa ya kwamba wewe ni mtoto wa kifalme, unapokwenda mahali, mtoto wa kifalme anapokwenda mahali, huwa kinatokea nini? Tuchukue mfano mtoto wa Farao kule Misri, alikuwa akitaka kwenda mahali. Yusufu aliyekuwa chini yake alikuwa akitaka kwenda kwa nduguze, anapewa farasi, anapewa magari, anapewa kila kitu. Bwana asifiwe sana. Mtoto wa mtu aliyekuwa karibu na Farao. Kwa sasa mtoto wa kifalme akiwa anaenda mahali, anapewa vitu vyote, ulinzi wake, ulinzi wote unakuwa juu yake. Anapewa fedha, anapewa vitu vya kujikimu. Everything is available. Na ndio maana ukielewa sasa wewe ni mtoto wa kifalme na maisha yako hayajabalance, hayajaeleweka, you put a demand on God. Unaanza kumkumbusha Mungu, Mungu, haya sio maisha yangu. Did you know, ukianza kuelewa hivyo, una uwezo wa kumwambia Mungu, Mungu, mimi kutokuwa na pesa kunaibisha ufalme wako. Kwa sababu ufalme wa Mungu, utukufu wa Mungu uko katika miliki yake, watu wake. Ndio sifa yake kuu. Kadri watu wanavyofanikiwa ndivyo Mungu anavyopata utukufu kwenye ufalme wake. Kadri watu walivyoendelea kwenye ufalme, na ndio wanasema ndio sifa za wafalme, kwamba mfalme anapokuwa mfalme, eneo lake, uwanda wake mkubwa, kadri unavyokuwa unavyostawi ndivyo sifa zinaenda kwake. Sasa kwa nini wewe maisha yako yawe yenye shida akati wewe ni mtoto wake? Manake unakwenda mbele za Mungu, una put demand on God kwamba mimi kutokuwa na hela imetosha Mungu, tunaibisha ufalme wako. Ninahitaji kibali Bwana, kwa sababu kwenye ufalme wako kibali kipo. Bwana asifiwe sana. Acha kuwa na maisha ya kawaida. Sasa na ndio maana sasa ukishaelewa kwamba wewe ni mtoto wa mfalme, si ndio? Kama wewe ni mtoto wa mfalme, hebu mgeukie jirani yako mwambie wewe ni mtoto wa mfalme. Geuka mwingine tunamwambia wewe ni mtoto wa mfalme. Ishi kama mtoto wa kifalme. Tembea kama mtoto wa kifalme. Omba kama mtoto wa kifalme. Kula kama mtoto wa kifalme. Sasa nataka nipite kwenye maisha ya kawaida. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao mnatakiwa sasa, what you attract, unachokiishi unakiattract. Did you know that? Ukiishi maisha fulani hivi una attract aina ya maisha yale. Kuna watu hampokei pesa ni kwa sababu mikono yenu iko hivi sana. You don't give money. Hivi matajiri wana tabia gani? Wanaishije? Wanatoaje? Tatizo lako unamwomba Mungu utajiri, alafu Mungu akikupa 2000 unajidai, unajiminya, unamtolea 100. People, tajiri anatoa. Kwa ukitaka uvute utajiri kama mtoto wa kifalme, unaanza kuishi maisha ya utoaji hata kama una. Ukimwangalia mtu ana shida unatoa. Haleluya. Kwa sababu unavuta utajiri. Sikiliza, unachokipanda ndicho unachokivuna. Na ndizo kanuni za ufalme. Ufalme hauji tu hivi hivi. Biblia inasema hivi, cheki, anasema hivi tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka nini, anasema tangu kipindi cha nani? Cha manabii mpaka Yohana Mbatizaji. Ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Manake ufalme unatekwa kwa nguvu. Haleluya. Unataka upendo umiminike kwako? Penda watu. Panda upendo. Yaani una lazima katika ufalme tunachukua kwa nguvu. Tunatawala. Ndio maana anasema hivi, tiisha. Nimekupa mamlaka, tiisha. Haleluya. Na ndio maana sasa unataka dola, anza kutoa dola. Haleluya. Unataka utembee kwenye pound, anza kutoa pound. Ni kanuni.
Unataka uanze kuona 10,000 zikimiminika, achana na sadaka za 1,000 moja tena. Anza kupanda 10,000. Kila unachokipanda utavuna. Asa usitegemee kuvuna maembe ulipopanda mapapai. Hakunaga hayo mambo kwenye ufalme. Yesu sio mwana mazingaombwe. It's not a magician. Ni Mungu wa kanuni. Na kwenye ufalme kuna kanuni. How do you live? Unaishije nyumbani? Mungu amekubariki na kachumba kakupanga kamoja. Haleluya, Mungu ni mwema. Let me tell you something. Ukiwa kwenye kituo haimaanishi safari yako imeishia hapo. Ukiwa kwenye kituo cha basi maanake kuna mahala unaelekea, si ndio? Kwa sababu tuko kwenye kituo, kwenye nyumba ya kupanga, haimaanishi uishie kwenye nyumba ya kupanga. Kuna mahala unaelekea kwenye kujenga kwako. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anapokupa hilo eneo kama mfalme, unatengenezaje? Wewe ni binti wa kifalme, wewe ni kijana wa kifalme, tengeneza mazingira. Anza kuyatengeneza vizuri mazingira. Fagia vizuri, panga kitanda vizuri. Haleluya. Wiki hii ninaanza kutembelea watu sasa. Haleluya. Tuone vitanda vya watu humo ndani. Na kuna wengine mmetoka mmekuja kanisani, lakini huko nyuma mnajua wenyewe. Bwana asifiwe sana. Lakini mtoto wa kifalme anakuaje? Mazingira mazuri, yako safi, umeweka vizuri, vyombo umeosha vizuri. Sio tu unaweka tu vitu havieleweki afu wewe ni mtoto wa mfalme. Wapi? Anza kuvuta ile royalty. Haleluya. Uanze kunukia royalty. Ushawahi kuingia kwenye nyumba ya mfalme? Wengine hamjawahi kuingia. Haleluya. Lakini piga picha unapoingia kwenye nyumba ya rais kwa kawaida, kwa mfano hapa, utakuta vitu viko shagala bagala. Sasa wewe ni mtoto wa kifalme, mbona tukiingia kwako hatuelewi? Vitu mbona vimekaa hivi? Haleluya. Kama vijana, Bwana tusaidie, masufuria yamekaa kwenye kitanda. Haleluya. Kiatu hakieleweki, kimoja kiko kule. Kila siku mtoto wa kifalme, yani mtoto wa kifalme, mtoto wa kiume, unalichukua lile shati la kwanza unalinusa. Ili linafaa kuvaliwa kwa leo, unaweka, unaondoka. Ndio maisha unaoishi kweli. Unavaa moja, unaliweka, unatundika, unasema hili linafaa. Na watoto wa kiume, Bwana atusaidie, haleluya. Mabachela. Unapikia masufuria yote hujaosha. Siku ya mwisho sasa unachukua moja unasema ili linafaa kidogo nikilisuza kwa mbali ili. Mtoto wa kifalme. Let me tell you something. Usafi ni standard.